Ningeomba sana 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 hii siku tuliyoitenga ya tarehe 15 kila Januari tarehe 15 ianze kuonyesha tofauti. Mazingira ni usalama. Ukifanya masiara na mazingira, ukifanya masiara na misitu, basi unaleta hali ya sintofahamu katika eneo husika, hali ya sintofahamu katika nchi, hali ya sintofahamu katika ulimwengu huu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bahiu na toka ofisi ya maji, bodi ya maji bonde la Rufiji, ni mhandisi ujenzi, nifanya idara ya mazingira. Kama sisi bodi ya maji bonde la Rufiji kwa kweli tumehamasika na uzinduzi huu wa upandaji wa miti, na kizingatia sisi kama wahusika wa ishu zote za mazingira na vyanzo vya maji, tunaunga mkono zoezi hili la upandaji wa miti, kwani linasapoti uhifadhi wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Na sisi kama bodi ya maji bonde la Rufiji tumehamasika zaidi kwa sababu katika mpango wetu wa mwaka huu tumepanga kupanda miti 200,000 ya ambayo inahusisha mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zoezi hili na tunaungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya zoezi hili la upandaji wa miti, na tutashirikiana naye katika kuhakikisha kwamba upandaji wa miti unakuwa ni endelevu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Licha ya kupanda miti ya matunda, sisi kama bodi ya maji tutaendelea kuhamasisha wananchi na jamii nzima kupanda miti ambayo ni rafiki na vyanzo vya maji kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Tunajua kwamba vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu ya shughuli za binadamu ambazo zinafanyika katika eneo mito, lakini zaidi sana vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu ongezeko la watu limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tusipotunza vyanzo vya maji ikiwemo kwa shughuli za upandaji wa miti, hivi vyanzo vitakauka. Kwa hiyo na bonde kama bodi ya maji bonde la Rufiji tunahamasisha wananchi wote kujitoa katika upandaji wa miti kwenye vyanzo vya maji ambao ni rafiki na vyanzo vya maji ili kutunza vyanzo vya maji kwa uhifadhi endelevu wa rasilimali za maji, ikiwa ni pamoja na matumizi majumbani, kilimo, mifugo na viwanda, na zaidi sana nishati ya umeme ambayo tunaitegemea hasa kwa bwawa la Julius Nyerere ambalo linahitaji maji kwa ajili ya uzalishaji wa umeme.